Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mtazamaji wa HBTV, tumepata wasaa kuweza kufika eneo la tukio ambapo kaka yetu Seth Bosco ameweza kuipoteza. Yeah, mtazamaji wa HBTV, leo tumefanikiwa kufika eneo la tukio ambapo ni nyumbani kwa mama Steve Kanumba, lakini pia ni nyumbani ambapo kaka yetu marehemu Seth Bosco alikuwa anaishi, na aliyeko mbele yetu hapa ni mmoja kati ya wanandugu ambao wanaishi eneo la tukio, lakini pia tungetamani aweze kuongea na sisi atufahamishe namna ambavyo hali halisi inaendelea, lakini pia namna ambavyo iliweza kujitokeza. Kaka Seth, habari yako?
Asante, habari za leo nzuri.
Okay, sawa. Kwa wale ambao hawakufahamu, labda ningetamani sana uweze kujitambulisha kwao.
Kwa majina naitwa Medadi Ruteremba, ndo ndugu wa hapa, nilikuwa nikimuuguza Seth.
Na kwa upande wako umekaa na Seth kuanzia kipindi gani mpaka umauti unamkuta?
Seth nimekaa naye toka mwezi wa 10 huu, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anaishi naye hapo awali toka kupoza kwake, lakini nilikuja kumpokea mwezi wa 10 mpaka mauti unakuja kumchukua, tulikuwa wote.
Na mara baada ya kumpokea huyo ndugu mwingine, sasa hivi yeye alikuwa anashughulika na nini, au mliendelea kukaa wote wawili, au yeye alikuachia akaondoka?
Yeye aliondoka anafanya kazi TANESCO, alikuwa anaenda alafu akarudi tena. Kwa hiyo bahati nzuri tena aliondoka alafu akarudi tena mpaka mauti unamkuta, tulikuwa wote.
Okay, sawa. Hebu tuelekeze kwa upande wako, Seth ni ana undugu gani na mama Kanumba ama marehemu Steven Kanumba?
Mamake Kanumba ni mamake na Kanumba alikuwa kaka yake.
Okay.
Ndio.
Na Seth pia tulifanikiwa kumwona kwenye masuala ya uigizaji tokea kipindi ambacho amefanya kazi hiyo yote. Yeye alikuwa ni kama mwigizaji, amezaliwa hivyo, ama alikuwa ni mwandishi, ama ameingia kwenye system kwa sababu ya uwepo pia wa marehemu Kanumba?
Seth naweza kasema na yeye alikuwa mwandishi mzuri. Kuongelea hata movie ya Offside aliyocheza Kanumba na Lei, aliandika Seth mwenyewe. Kwa Seth kuna vitu vingi ambavyo hata Big Daddy mkono wake pia ulichangia kwa namna moja ama nyingine katika ushauri. Alikuwa ni mwandishi mzuri.
Na tayari alikuwa ameshafanya baadhi ya filamu za watu wengine tofauti na hiyo Big Daddy ya Steven Kanumba na Ray, na hiyo nyingine ambayo umeitaja, wasanii wengine ambao alikuwa ameshafanya nao nje ya hao labda ambao ni maarufu.
Seth baada ya Kanumba kufa alifanya movie zake kama mbili ambazo aliproduce. Kuna Malaika, kuna Bad Girl, Wonder Girl, hizi movie ambazo yeye alizifanya kwa chini yake.
Okay. Okay, sasa tuelekeze vizuri kuhusiana na maisha halisi ya Seth. Alikuwa tayari ana mke ambaye alikuwa anaishi naye?
Alikuwa na mwanamke, walitengana kwa muda, ila ni mzazi mwenzake ambaye alizaa naye.
Okay. Na walibahatika kufanikiwa kupata labda mtoto.
Ya, walibahatika kupata mtoto
Ni huyo mtoto wake ni wa jinsia gani?
wa kiume.
Ah, okay. Na kwa sasa hivi anakadiriwa kuwa labda na umri gani?
Kwa sasa na miaka 8. Ndio.
Tayari alikuwa yuko shule.
Yuko shuleni tayari.
Na kwa sasa hivi huyo mtoto alikuwa anaishi hapa hapa nyumbani ama alikuwa anaishi na mamake?
Mtoto alikuwa anaishi hapa nyumbani na awali alikuwa anaishi kwa mama yake, kwa hiyo sasa hivi alikuwa anaishi kwa bibi yake hapa nyumbani.
Okay, sawa. Mpaka kifo kinamkuta kaka yetu Seth, nini ukaribu wake yeye na mke wake? Ni kwamba walikuwa wanatembeleana ama walikuwa wanaishi pamoja? Kwa sababu umeniambia pia alikuwa ametengana kama sijakosea.
Toka Seth amepata tatizo la kuparalyze, mke wake tumeshirikiana naye bega kwa bega. Alikuwa akija, yeye ana kazi zake, ameajiriwa ni nesi. Kwa hiyo akitoka kazini alikuwa anakuja. Kwa hiyo tunashirikiana naye mpaka mauti unamkuta, tulikuwa pamoja naye.
Okay. Ni kwa wale watazamaji wa HBTV, kuna ambao hawajawahi kusikia labda historia ya tatizo hili jinsi lilivyojitokeza, wanawezaje kuwafahamisha namna ambavyo tatizo lilijitokeza mpaka umauti ukawa umemkuta?
Seth Alianza kuugua kama kawaida. Aliugua, baadaye akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani siku moja, ilikuwa Jumapili, anafunga viatu aende kanisani. Kwa hiyo wakati anainama afunge viatu vile, akawa amesikia kama shoti ya umeme kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo. Baada ya hapo aka paralyze. Kwa swala la kuparalyze lilianzia pale hapa hapa nyumbani.
Okay. Kwa hiyo hata hilo kufunga kiatu ilikuwa ni maeneo ya nyumbani ama kule kanisani tayari?
Ilikuwa ni hapa hapa nyumbani.
Na ni wapi ambapo alikuwa anaenda kusali?
Alikuwa anaenda kusali kanisa la KKT.
Ambayo inapatikana wapi?
Hapo wapi hapo Kimara hapa, hapo Temboni hapo.
Kimara Temboni.
Ndio.
Okay, sawa. Na kwa namna ambavyo Seth amekutwa na hili tatizo mpaka umauti unamkuta, alikuwa ameelekea hospitali gani kabla umauti kumkuta, sema ambapo alikuwa amejaribu kupata matibabu?
Tulianza Palestina pale tukauguza kidogo, baadaye wakatupa transfer tukaenda Muhimbili. Muhimbili wakakaa pale woding karibia wiki mbili. Baadaye ndo akaanza kufanyia operation kwenye spinal cord, walisema hakuna mawasiliano, wakafanikiwa kumfanyia operation. Baadaye akarudishwa nyumbani, kwa akawa anaandikiwa kliniki kila baada ya muda fulani tu tunampeleka, anaenda kumfanya check up. Kwa tulikuwa tukifanya hivyo kila siku, unaenda wanamwangalia, wanatupa vidonge vya kutumia na dawa. Lakini kuna mtaalamu mwingine, daktari mwingine ambaye alikuwa akimtibu marehemu Kanumba, na yeye tulibahatika kuwa naye, alikuwa akitoa ushauri wa hapo na pale, lakini baadaye tukaanza kumfanyia mazoezi ya kwenye mashine za kwenye kumnyosha mwili.
Okay.
Ya.
Na huyo mtaalamu ambaye alikuwa anahangaika pia na maisha ya Kanumba maybe kuyaokoa, alikuwa ni Mtanzania ama alikuwa ni mtu wa nje?
Ni Mtanzania tu. Mtanzania.
Na kwa upande wake alikuwa anazungumziaje kuhusiana na tatizo hili la Seth?
Alisema atapona, maana alisema kuna watu wengi ambao wana ugonjwa kama huu, wanadumu miaka miwili, miaka mitatu, minne, lakini ni kwamba alikuwa akisema apokee ile hali alafu aamini kuna siku atasimama na atapona. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho alikuwa anasisitiza.
Ni kuna kitu ambacho umekiongea hapa kinanipa ukakasi alafu kinanifanya nizidi kumia. Walikuwa nasema mlikuwa mnampeleka kwa ajili ya check up. Hilo ilikuwa ni kila siku ama kila baada ya muda gani?
Kila baada ya mwezi.
Ilikuwa ni kila baada.
Kila baada ya mwezi.
Na vipi gharama za hayo matibabu ya check up ya kila baada ya mwezi zilikuwaje?
Check up ilikuwa zinaenda almost jumla na dawa na ni laki kama 3 kila mkienda laki 2, laki 3 haipungui.
Nimeona mama amejaribu kuongea na waandishi wa habari akawa anatamani kupata msaada juu ya hili tatizo ambalo linaendelea sasa hivi, swala la kusafirisha eneo kwa ajili ya kumzika, usafiri na vitu vingine. Wakati hayo yote yanafanyika ya kwenda kufanya check up na vitu vingine, kuna watu ambao walikuwa kidogo wanawapa nguvu juu ya hilo ama walikuwa wanatoa chochote kitu?
Kwa kweli wa Tanzania, kwa sababu kuna kipindi kilirushwa kwa ajili ya kusaidia hicho, kuna Watanzania kweli waliguswa kwa moyo wao mmoja, kwa sababu simu ya Seth nilikuwa nikikaa nayo mimi. Kwa mpaka shilingi 1000 Mtanzania alikuwa anatuma kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo walisaidia, tunawashukuru kwa mapenzi yao. Kwa kweli waliochangia kwa namna moja ama nyingine, Mungu awabariki. Ndio.
Na kwa upande wa mchango wa wasanii especially kama Vincent tunasema Vincent Kigosi ama Ray almaarufu kwa jina hilo, alikuwa ni mtu wa karibu sana na hii familia. Vipi mchango wake kwenye hili pia?
Kama mnakumbuka kuna kipindi Johari alisimamia hili wakati Seth anaanza kuumwa. Alisimamia Johari akachangisha mchango kwa wasanii. Kwa hiyo matibabu ya awali yalibebwa na wasanii akiwemo na Ray. Hayo kwa walitoa. Ndio.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba wasanii pia walikuwa ni sehemu ya watu ambao wanawapa nguvu juu ya hili.
Ya wasanii walikuwa sehemu ya moja ambao walikuwa nao wakitoa mchango wao kadiri walivyokuwa wakiguswa.
Bwana mtazamaji wa HBTV, naomba niseme asante na shukrani kwa kuendelea kutufuatilia kupitia HBTV. Tulikuwa na moja kati ya watu wa karibu sana na hii familia, labda kwa wale ambao umekuta interview kwa karibu mara baada ya kuipremiere, anaweza tena akajitambulisha huku tukiwa tuna waaga na exclusive hii.
Medadi Rutelemba ndio jina langu.
Na kipi ambacho ungetamani Watanzania wakifanye kwa ajili ya tatizo hili sasa hivi?
Natamani Watanzania tushikamane tu kwa wakati huu, kipindi tulicho nacho kigumu. Watutie moyo kweli, safari hii tumsindikize mpendwa wetu mpaka safari yake ya milele, tumpumzishe kwa amani. Ndio tunachowaomba.
Asante sana na pole sana.
Asante sana.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.